Na mimi nasema hatua iliyofanyika sasa katika bajeti hii ni kubwa sana. Kwanza imeondoa kodi 54 ndogo ndogo hizi ambazo ni kero. Ni jambo kubwa kuondoa hizi kodi, ni kwamba serikali imeondoa mapato yake. Ilikuwa inapata mapato kupitia zile kodi, sasa imeondoa mapato yake. Hili si jambo dogo, ni jambo la kupigia kwa kweli, la kupongeza, na kwa kweli niseme tu kwamba serikali inakwenda kwenye the right direction sasa. Lakini lazima tufahamu pia kwamba katika miaka mitatu mfululizo sasa, miaka miwili mfululizo sasa, serikali haijaongeza kodi yoyote kwenye bidhaa zisizo za petroli. Yaani kwa maana ya hivi soda, Bia, sigara na nini na nini, haijaongeza kodi yoyote, imeacha pale pale. Kwa sababu hivi vilikuwa vikitajwa kwamba vimeongezeka bei, basi na mfumuko wa bei unakuwa mkubwa. Kwa hiyo serikali imejaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba uchumi wetu na uchumi wa watu wetu unakuwa stable. Unakuwa stable na kupunguza mfumuko wa bei. Na utaona kwa miaka mitatu sasa mfululizo tumekuwa hatuna mfumuko wa bei. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu serikali imejizuia kuongeza kodi kwenye vitu vya kawaida, kwenye bidhaa zisizo za petroli. Kwa hiyo hilo lenyewe ni aspect nyingine ya pili. Msamaha ile ni aspect moja, unakuja aspect element nyingine ya pili katika bajeti ya mwaka huu ni kuto kuongeza tena kodi kwenye bidhaa zisizo za petroli, na hivyo mfumuko wa bei kubakia pale pale. Kwa hiyo hii ni stability ya namna hii kiuchumi ina maana sana. Kwa hiyo purchasing power ya watu wetu itabakia constant. Kwa sababu tulikuwa tunaenda tuna vitu vya ajabu sana. Mtu wa kawaida alikuwa hawezi kununua kitu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wanasema kuna hali mbaya ya uchumi. Hili jambo si jambo la kulisema tu unalisema. Chukue tu kiwanja kilichokuwa kinauzwa milioni 15 hapa Dodoma, sasa hivi unakipata kwa milioni ngapi? Ni dhahiri yule aliyokuwa amekipata, kwa sababu hawa watu waliokuwa wanauza viwanja vya mikononi walikuwa wanavipata kutoka kwenye nini? Kwa utaratibu sahihi. Akishakipata kwa milioni kama 5, yeye anatafuta mtu anampiga milioni 20. Kwa nini upate mafaida yote hayo makubwa? Kwa nini usinunue milioni 5? Akitaka mtu anakitaka ananunua milioni 8, milioni 10. So unaanza kuona nyumba zilizokuwa zinakodishwa kwa mwezi milioni labda milioni 2, nyumba ya kawaida tu kwa mwezi milioni 2 au milioni 1.5, sasa hivi zimerudi kwenye milioni 3. Kwa hiyo gharama ya ununuaji wa vitu imeshuka. Sio maana yake kwamba uchumi umeanguka, ni pesa yetu imeanza kuwa na nini? Na thamani.
Moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likisemwa sana ni mazingira wezeshi na mazingira rafiki ya kufanya biashara Tanzania. Na wawekezaji na wafanyabiashara wamekuwa wakiainisha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa kikwazo kikubwa kwao kukua, ambako tunaamini kabisa kwamba kukua kwa mwekezaji, kukua kwa mwajiri ni kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu wengi sana. Kwa hiyo serikali lazima iweke mazingira ya kuwezesha ufanyikaji wa uwekezaji na biashara mzuri katika nchi yetu ya Tanzania. Katika bajeti hii ya mwaka 2019 mwaka 2020, jambo hili limezingatiwa kwa mapana yake, na tunaona kwamba zimefutwa takriban ya tozo 54 za kwenda kuondoa adha kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba tunaendelea kuwavutia wawekezaji wengi zaidi, tunaendelea kuwavutia waajiri wengi zaidi, tunaendelea kuwavutia wafanyabiashara wengi zaidi kufanya biashara nchini Tanzania, ambayo italeta athari chanya katika swala la ajira hasa kwa vijana, kwa sababu uwekezaji huu ukivutika zaidi nchini, maana yake vijana watapata fursa na uchumi wetu utakuwa.
Mimi hii ni bajeti yangu ya pili, maana mimi nimeingia bungeni mwaka jana Januari, ndo nimechaguliwa na wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini. Lakini katika mpango huu wa kilimo sasa ambao tunaendelea nao, tuna imani kabisa kwenye yale mazao mkakati, serikali imeanza kuchukua hatua na tunaona ina mwelekeo mzuri wa kuboresha kilimo chetu. Lakini kwenye sekta ya mifugo kwa mfano, mifugo na uvuvi, kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na tozo nyingi, kumekuwa na sheria nyingi ambazo zimewakwaza watu wengi. Unaona sasa hivi serikali sasa imeridhia kwa mfano kwenye upande wa uvuvi kuondoa kile kiwango cha juu cha samaki, zile sentimita 85. Sasa unaweza kuanzia sentimita 85 na kuendelea, ambao zamani kwa nchi yetu ilikuwa ina shida, hiyo sasa inaondoka na kuwafanya wavuvi wetu waweze kunufaika, kwa sababu samaki wakubwa zaidi wana minofu mikubwa zaidi.
Na ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mvuvi amtenge ule samaki, kwa sababu wavu unaomvua samaki wa sentimita 50 mpaka 85 inachukua hata na zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna vitu vya namna ambavyo vimeongezeka. Kwa hiyo tunasema bajeti ya mwaka huu imegusa maeneo mengi, na mtaona imefuta tozo kama 54 ambazo zimekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu. Sasa hizi zinaleta kichocheo cha wananchi kuweza kulipa kodi wenyewe, kodi kwa hiari, na tunaona imetokana sana na serikali kupata mawazo, wabunge wamesema, Mheshimiwa Rais pia alifanya zoezi la kukutana na wafanyabiashara na makundi mbalimbali kusikiliza hasa ni vitu gani ambavyo vinachochea rushwa. Kwa ni imani yetu kwamba kwa bajeti hii itapunguza kwanza wananchi kutoa rushwa, kwa sababu kutakuwa hakuna sababu ya kutoa rushwa kwa vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa sababu wananchi wameendelea kuelimika, tuna imani kabisa kwamba hata mapato ya serikali yataboreka, na yakiboreka basi tunaweza kuona kwamba tunaweza tukapata fedha za kusaidia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo bajeti ya mwaka huu pia imeongezeka, na ni kwa sababu kubwa sana kuna miradi ya kimkakati kama ile Stiegler's Gorge ambao ni mradi wa ufuaji wa umeme ambao ni wa muhimu sana. Tunasambaza umeme nchi nzima sasa. Kwa hiyo bila kuongeza uzalishaji hatutaweza kufanikiwa kupeleka umeme nchi nzima. Kwa hiyo ni mradi wa muhimu sana sana sana, na umeme wa maji ni umeme rahisi zaidi.